Wote makamanda na maafisa wa jeshi la polisi mlioko katika ukumbi huu, habari za mchana. Yana tumefika ukingoni. Hakuna jambo ambalo lisilokuwa na mwanzo alafu na kuwa na mwisho wake. Manake tunatamatisha mafunzo au warsha yetu hii ya siku mbili hapa mjini Zanzibar. Na awali ya yote nichukue nafasi hii pia kumshukuru Afande IGP kwa kukubali na kuamua kushirikiana na sisi kuwa na session hizi za mafunzo kwa ajili ya jeshi letu la polisi. Kama ilivyosema hapo awali, tulianza tarehe 1 na 2 kule bara na sasa hivi tumetamatisha siku hizi mbili ndani ya mwezi huu huu hapa mjini Zanzibar. Kama nilivyosema kwamba malengo ni kuhakikisha kwamba tunakumbushana. Kumbukeni kwamba jeshi linapata mafunzo kila siku na limejifunza zaidi, lakini elimu huwa haina mwisho. Na elimu ni sawa, kama alivyokuwa anasema Dr. jana, ni sawa na kwenda msikitini au kanisani, kwamba kanisani kila siku utasoma Wakorintho wa pili wa tatu, kila Jumapili, kila mwaka utarudia neno lile lile. Kama ingekuwa ndio hivyo basi tungejikuta kwamba haturudia yale maneno yanayotoka kwenye aidha msikitini au kanisani. Maana yake nini? Ni kwamba binadamu jinsi muda unapokwenda na kuna vitu ambavyo vinabadilika, lakini pia kuna kusahau. Katika mfumo wetu wa usimamizi wa uchaguzi, miaka mitano baada ya miaka mitano ni miaka mingi. Hapo katikati unaweza kuwa na mabadiliko mengi sana, mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kiutawala, sera na sheria ambayo yatahitaji tena kukutana na kuweza kupeana uzoefu na uelewa zaidi. Na ndio maana katika mafunzo haya ya siku mbili tumekumbushana haki za binadamu, tumekumbushana wajibu wa jeshi la polisi kwa wakati wa uchaguzi, viashiria vya uvunjifu wa amani na usalama wakati wa uchaguzi, namna ya kuvikabili, changamoto ziko wapi na namna ya kuweza kuzikabili. Ni mambo ambayo hata changamoto zinatofautiana wakati mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo ungeona kabisa madarasa kama haya ni ya muhimu kuwepo mara kwa mara. Sio kama ingewezekana hata sio kusubiri miaka mitano baada ya miaka mitano. Kama ingewezekana hapo katikati kwa tena warsha za namna hii, kwa sababu chaguzi huwa zinajitokeza, zile by election, chaguzi ndogo ndogo huwa zinajitokeza hapo katikati. Kwa hiyo mafunzo kama haya, kama kunakuwa kuna yoyote anaweza kubeza, anaweza kubeza tu, lakini ni mafunzo ambayo kama nilivyokwisha sema, maprofesa waliosoma vitu vingi wanakwenda madarasani, wanarudi kwa ajili ya kujinoa. Ni katika kuhakikisha kwamba muda wote kichwa cha binadamu kinakuwa kinaweza kupata vitu ambavyo vinazidi kujitokea katika dunia hii. Kila dakika moja inapata mabadiliko. Leo watu walianza kutumia simu za Android, sasa hivi wamehamia simu zingine. Watu walianza kutumia simu za kuzunguka, sasa hivi tunatumia vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo hata hizi tunazoziona leo iPhone sio na nini, itafika baada ya siku mbili tatu tutakuja na vitu vingine. Dunia inabadilika. Kwa hiyo kujifunza sasa hivi ni sehemu ambayo haipo katika tasnia yoyote ile, huwezi kuepuka. Sisi wanasheria tuna mafunzo kila baada ya muda fulani, tuna mafunzo continual assessment kila mwaka, angalau kuna vigezo vimewekwa kwamba lazima ujifunze. Inaita elimu endelevu, lazima ufanye continuous assessment au continuous education. Kwa hiyo sekta yoyote ile lazima iwe na mafunzo ya endelevu. Nadhani hata jeshi, kama nilikuwa nasema kamishna kwamba jeshi pia lina mafunzo mara kwa mara, lakini swala la uchaguzi utaona kwamba ni jambo ambalo linakuja kidogo na mfumo wake tofauti. Hata sheria za uchaguzi ni tofauti kabisa na sheria zingine za nchi. Kwa hiyo ni muhimu wakati mwingine wadau wote wa uchaguzi, ambao wadau wakubwa katika uchaguzi ni jeshi la polisi. Ukitaja wadau wa uchaguzi katika nchi yoyote ile, huwezi ukaacha jeshi la polisi, kwa sababu kuanzia kampeni zinaanza, kuanzia uteuzi wa wagombea wa vyama vya uchaguzi mpaka kwenye kutoa matokeo, jeshi la polisi liko kazini. Na wakati huo huo wanatakiwa pia waendelee na majukumu yao ya kawaida ya kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana, ni wadau wetu. Na nimesema sisi kama nilivyokuwa namshukuru IGP, ameona umuhimu wa mambo kama haya, kwa sababu yeye mwenyewe alishakuwa ni RPC, aliona mambo yalikuwa yanatokea huko Mwanza na maeneo mengine wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ameona umuhimu wa jeshi kuendelea kupata fursa kama hizi. Na sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na nyinyi wote, sisi ni Watanzania, na fursa zinapotokea kama hizi ni muhimu kuzitumia, kwa sababu tusipozitumia, wale ambao waliwahisani wameona umuhimu wa kufanya mambo kama hii, wanaweza kuzirudisha au kuzipeleka mahali pengine. Kwa hiyo fursa zinazokuja, zinapokuja, tunashukuru kwamba viongozi wetu wa jeshi la polisi wameona.
Kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa siku warsha siku hizi mbili, mmekuwa watulivu, wasikivu na mmejifunza mengi sana. Kwa hiyo tunaamini na tunashukuru kwamba afande ametuhakikishia hapa kwamba elimu hii itaenda mkoani, itakwenda wilayani kule. Na ndio jambo la msingi tumekuwa tukisisitiza kwamba hatuwezi kuita jeshi la polisi wote, lakini pia wanaokwenda kwenye field sio hao walioko hapa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunaamini mkirudi kwenye wilaya zenu, mikoa yenu, kwa sababu tayari kuna bango vitita, presentation zote zipo, tunaamini kabisa mafunzo haya yataendelea. Ni kama nyinyi sasa mmekuwa ni wale TOT wao. Kwa hiyo knowledge hii mtakapokuwa kwenye vikao vyenu huko, tunaamini kabisa itashuka na mwisho wa siku jeshi zima litakuwa limepata haya mafunzo, lakini katika mtindo huo wa kuchukua hapa kwenye warsha na kupeleka kule mnapokwenda majumbani. Kwa hiyo kwa ufupi nimshukuru na afande wa Zanzibar kwa kukubali na yeye kuwa pamoja na sisi na kumtuma mwakilishi ambaye amewakilisha vizuri sana katika ufunguzi na pia atatufungia na katika kugawa vyeti amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla sisi hatuna cha kusema kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu zaidi ya kusema kwamba jeshi la polisi ni jeshi letu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu, baba zetu, wote wako mle na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja, tufanye kazi kwa pamoja kwa sababu tunajenga Tanzania ambayo ni ya kwetu na Tanzania ni moja. Kwa hiyo kwa ufupi nishukuru sana na nirudie tena na mawalimu wetu kuwashukuru kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, Dr. Jesse na nani, kutoka tumeanza kule na tuko hapa, tutaendelea kuwatumia zaidi kwenye mafunzo yanayokuja. Lakini pia sekretarieti yetu ya Tanzania Human Rights Defenders Coalition nadhani wako pale, nimewaona wote, tuwashukuru sana kwa kufanya kazi vizuri ya maandalizi. Mmejipanga vizuri, nadhani commissioner ameshasema maandalizi yalikuwa vizuri, hakuna changamoto. Niwashukuru sana kwa maandalizi, waandishi wa habari kwa kuhabarisha, na wenzetu hapa